Karibu tena mtazamaji. Hali ya taharuki imeendelea kushuhudiwa kwenye mpaka wa kaunti za Nakuru na Narok kufuatia ghasia za kijamii zilizoanza Ijumaa iliyopita. Imebainika kuwa chanzo cha ghasia hizo ni hitilafu ya umeme katika kituo cha kibiashara cha Tipis, ambapo makabiliano yalichukua mkondo wa ukabila, baadhi ya vijana wakitumia nafasi hiyo kufurusha jamii nyingine. Mwanahabari wetu Ken Gashuhi amehudhuria mkutano wa amani na jamii tofauti ambao umefanyika hii leo ili kutafuta suluhu.
Hali tete inaendelea kushuhudiwa katika maeneo ya mwisho wa lami na Tipis kaunti za Nakuru na Narok kufuatia ghasia za kijamii, makumi ya mifugo wakiibwa na nyumba tatu zaidi kuteketezwa Jumapili usiku, ikiwemo makazi ya Ayub Mutua.
Kuna kondoo zilikuwa huko kwa uwanja ambazo ziliibiwa pamoja na mbuzi zilikuwa kwa shamba. Nilijaribu tu kuokoa, niliokoa tu dume mbili za ng'ombe, hakuna kitu kingine nilifaulu kuokoa.
Tunajuana, hata walikuwa wananiita tu jina, we Kanyagi, leo una bahati, lazima leo tutawindana na wewe. Wakanikimbisha, wakanikimbisha mpaka sasa mimi nikahepa kujaribu kuingia maboma, wananizuilia mpaka nikaingia kwa mahindi, nikaenda nikasimama hapo, ndio wakachukua pikipiki wakavukisha pande ya kwao wakaichoma.
Ghasia hizi zimeshuhudiwa tangu Ijumaa wiki iliyopita, ambapo jamii zote ziliungana kufanya maandamano ya amani kufuatia hitilafu ya umeme ya zaidi ya miezi miwili katika kituo cha kibiashara cha Tipis, ila maandamano hayo yakachukua mkondo wa kikabila baada ya msafiri mmoja kuvamiwa.
Walikuwa wanasema Kenya tunaulizana ni stima. Sasa Kenya Power walifanya juu chini, wakaleta transformer na wakawaekea. Sasa sisi watu ya mwisho wa lami Mau Narok tunauliza, na sisi tuliulizwa nini?
Hata hivyo, baadhi ya jamii zilizoathiriwa zimesisitiza kuwa hitilafu ya umeme ilikuwa kisingizio tu, uhasama wao ukihusishwa na shamba la Mutukanio ambalo limekuwa likishuhudia ghasia kama hizi kila baada ya uchaguzi.
Hawa wananchi hawataishi kazi ya kuhamahama, tunahitaji watulie mahali hapa, kwa sababu wakati hawa watu wanahama, hawa pia wanapata nafasi ya kuja kulisha mifugo yao wapi? Ndio maana wanakuja kuimba mifugo ya wenyewe, kuchoma manyumba ya wenyewe.
Wenye tuliowachagua kama viongozi wetu wajaribu sana watutetee, juu hatuna watetezi. Tunataka tuambiwe tu tutafanya nini ama ni nchi gani tutaenda tukae na amani.
Kamishna wa kaunti ya Nakuru na kamati ya usalama ilifanya mikutano na jamii hizo kwa nia ya kutafuta mwafaka na kumaliza uhasama huo Jumatatu.
Tuwe na amani na hao wengine wa upande wetu tuwe na amani. Amani ni kitu ya maana. Ukijaribu kuona labda makazi zetu imesimama leo na jana.
Idlers, watu ambaye hawana kazi, wanaposikia furugu imeanza, na hawa wanachukua hiyo fursa ya kuchoma manyumba na kuharibu mali za watu.
Ken Gashuhi, KTN.